Tunaanza mazungumzo yetu kwa wakati huu kwa kutizama mchezo wa masumbwi ama ngumi, naweza kuita ndonga, kupitia shirikisho la masumbwi Tanzania PST. Tupo na katibu mkuu wa shirikisho hilo Anton Ruta, ambapo PST kama ilivyoada huwa wanaandaa mapambano tofauti tofauti, na safari hii bondia Saidi Mundi kutoka Tanga ameendelea pambano ambao anawapelekea wakazi wa Tanga, pambano kali la masumbwi la kimataifa la kirafiki kwa kati yake na bondia kutoka nchini Kenya, litafanyika mwezi ujao tarehe 28. Ruta, kwanza nikukaribishe mzee katika studio yetu.
Nashukuru sana.
Pambano la kimataifa la kirafiki, na tulikuwa tunaongea mapema hapo akasema kwamba huyu bwana Mundi ataleta mechi nyingine ya mapema kabla hii ya Tanga.
Ataanza kucheza kwanza hii hapa ambayo ni tarehe 28 mwezi wa 11 Tanga Muheza.
Hii ya Tanga. Itakuwa ni Muheza.
Katika uwanja wa Jitegemee.
Na kulikuwa ni pambano limeenda Tanga. Safari hii kuna kama utaratibu si mmejiwekea wenyewe mashirikisho ya ngumi, mapambano mnapeleka katika mikoa, hasa Morogoro imechezwa, Songea tumeona kule, sasa hivi Tanga inaenda.
Hiyo ni programu hasa, na hasa ukiangalia ni kwa sababu promoter kwanza, wadhamini kama unavyofahamu hatuna, isipokuwa promoter mwenyewe hasa ambaye ni wa kimataifa Ali Mwazoa, yeye ni lazima apeleke mchezo mkoani kwake. Sasa kama mabondia wake wanacheza, kwa hiyo yeye mwenyewe anakuwa anapenda tu lazima kwamba mkoa wake uwe na nguvu, na ukichukulia kwa mfano kama sasa hivi yeye ana bingwa wa dunia ambaye ni Alan Kamote, hali kadhalika nao mabingwa wa Afrika wote wako Tanga. Sasa yeye mara nyingi anataka kuiboost sana Tanga. Kimsingi anahitaji sapoti hasa ya nguvu kutoka kwa hata viongozi, lazima inabidi walielewe. Nadhani kupitia TBC Taifa inabidi lazima kidogo wajitahidi nao waelewe ni namna gani vipi wanaweza wakamsaidia na yeye, kwa sababu yeye anajitahidi sana kuiboost Tanga na tayari ameshaiboost. Kama mtu ana bingwa, tuna bingwa wa dunia, wakati kuna mikoa haina hata, hatuna hata bingwa wa taifa, hata wa mkoa hatuna. Lakini Tanga kuna bingwa wa dunia, kuna bingwa wa Afrika, kuna mabingwa wa intercontinental, kuna mabingwa wa taifa wako wengi tu, hauwezi ukasema. Lakini zote ni nguvu za mtu mmoja ambaye ni Ali Mwazoa
ambaye anahitaji support kwa kweli, Sasa huyu bondia Saidi Mundi, kwa baadhi ya watazamaji watakuwa naamini wanakuwa wanasikia jina geni katika ulingo wa masumbwi.
ambaye anahitaji support.
Hebu tueleze ni bondia wa namna gani? Historia yake, ni bondia wa kitambo, ni mtu ambaye yupo kwenye familia ya ngumi kwa muda, ni bondia wa namna gani?
Kwa kweli si bondia wa kitambo sana, isipokuwa ni bondia mmoja ni mkali kutokana na uchezaji wake. Ni sawa sana huyu dogo kama Cosmas Cheka. Unajua Cosmas Cheka watu walikuwa wamfahamu mpaka alipokuja kuchukua ubingwa wa, ila Saidi Mundi kama Saidi Mundi yeye mwenyewe juzi juzi tu hapa nilikuwa naye kule Bangkok ambapo alishindwa kwa bahati mbaya Bangkok. Tulienda mimi na yeye Bangkok Thailand, akashindwa tu kwa knockout ya raundi ya 4, lakini alipigana kweli kweli. Lakini sasa kutokana na kwamba alipoteza lile pambano, na ukiangalia hata mkanda wake ni namna gani, vipi promoter wake mwenyewe Ali Mwazoa ameangalia, nadhani akaona ngoje, huyu ni bondia kweli, inabidi lazima naye mwenyewe ni muendeleze, ikibidi anaweza kuwa mpaka bingwa wa dunia. Kwa hiyo lengo lake hasa ni kuhakikisha kwamba huyu dogo anagombea hata ubingwa wa dunia au inakuwaje. Yaani kimsingi hasa mabondia wa Tanga kwa kweli acha tu. Na Haji Juma jana amepima uzito Uingereza, naye ni wa Tanga. Yuko Uingereza sasa hivi anapigana. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani Tanga hii jinsi ilivyo. Na tumemwomba hata mkuu wa wilaya kwa kupitia kwake, mkuu wa wilaya ya Tanga kwa kupitia kwa yeye mwenyewe huyu Ali Mwazoa pamoja na promoter mmoja hivi anaitwa Michael, Mr. Michael, wajitahidi walao wamuombe mkuu wa mkoa amuone rais. Sasa hatujui atakuwa ni bwana huyu hapa kazi tu au atamuwahi yeye Kikwete, ili mradi wapate ulingo mmoja, kwa sababu kama wana mabingwa kuli sasa hivi Tanga makilingi tunazo 4 za ngumi zimekaa tu, zipo tu.
zipo tu,
Sasa kukaa store tu hazina maana yoyote. Kwa hiyo Tunawaomba Tanga wapatiwe lingu, kwa sababu mara ya mwisho nakumbuka tulipokuwa na Rais Kikwete katika tamasha la mwanamichezo bora wa aliyefanya kazi vizuri ndani ya miaka 10 Kikwete, Mwanza waliomba nyasi bandia watolewe kodi. Sasa na sisi kama shirikisho la masumbwi tumeomba kwa tumepitia kwa mkuu wa wilaya, kupitia kwa mkuu wa mkoa wa Tanga, lakini hasa na sisi wenyewe kama sisi kilio chetu tunaomba Tanga wapatiwe ulingo kwa sababu Tanga kwa ajili ya masumbwi
Pate ulingo kwa ajili ya masumbwi kutokana na idadi ya vipaji vya masumbwi vilivyo Tanga, msukumo wa vijana wengi ambao wanapenda mchezo wa masumbwi katika mkoa wa Tanga, kwa hiyo wanahitaji kuendelezwa kwa namna moja ama nyingine.
sana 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 wanahitaji kuendelezwa, kwa sababu kuliko ulingo zikae tu, wakati kuna nchi, kuna mikoa mingi tu ambayo tena ni mikubwa tu, lakini haina hata bingwa wa mkoa haina, hata wa taifa, wacha mkoa, taifa mkoa haina, lakini wana dunia, wana mabingwa wa Afrika, wana mabingwa wa taifa, wana mabingwa wa mkoa.
Lakini Tanga wana bingwa wa dunia, wa taifa.
Sasa na lingi ziko hapa Dar es Salaam zimekaa tu. Sasa tunaomba moja wapo iende Tanga kwa ajili ya kuwaendeleza. Hii itawasaidia hata akina Mwazoa, kwa sababu kama Mwazoa anavyotumia hii gharama kubwa, anakodi ulingo kutoka Dar es Salaam. Sasa gharama ya kusafirisha ulingo tu unamkosti zaidi ya milioni 2
Kusafirisha tu.
kusafirisha, si chini ya milioni 2,
Kwa gharama ya vifaa ni kubwa sana, na ndio maana kilio chenu kwamba mpate msaada ulingo japo kae Tanga, kutokana na uhalisia wa mkoa wa Tanga, idadi ya mabondia na mafanikio ya mabondia wameonyesha, basi iweze kuwasaidia pale katika mkoa wa Tanga.
ni kubwa sana. Sana sana
Kuna jambo moja ambalo tuliongea mapema hapa juu ya performance, matokeo ambayo tunayaona ya mabondia wetu wengi wanavyocheza mapambano nje ya nchi, wanaofanikiwa ni wachache kuliko wanaoshindwa.
sana.
Tatizo ni nini, Ruta?
Hii tunasemaga mgonjwa hata anapokaribia kufa huwa anaendelea kupewa dawa. Sasa sisi kwa kawaida sasa hivi kama tumeshaanza kuzijua ujanja wao wale mabondia wale wa Thailand au nje, manake nje kama nje unapoenda wao wanapokugharamia kila kitu, wa tiketi ya ndege wakulipe, wafanye nini, kila kitu, unakuta kwanza hata ile gharama yenyewe tu ya tiketi ya ndege ni kubwa kuliko hata ile unaochezea, si ndio? Sasa na wanakuchukua wewe labda na kocha wako, mnaenda wawili, ile gharama yenyewe ni kubwa kuliko hata ile hela ambayo bondia anapigania, lakini lengo lao ndio washa wanakupiga kwa vyovyote vile. Yani wanataka wahakikishe kwamba wewe ukienda kwenda kupiga. Sasa sisi wale ni kama tumekwisha wajulia sasa hivi, na sisi tunajua moja kwa moja wanapotuita kule, lengo lao ni kuhakikisha kwamba wanatupiga ni namna gani, vipi. Kwa hiyo na sisi
Sasa fedha ya kwao, gharama za kwao, malengo yao hawapige, na wao wanasema mmeshawajulia, mtafanya nini sasa?
na unakuta
Maana mwisho wa siku mnakuwa mko kwenye himaya yao bado, Ruta.
kama juzi juzi hapa wamemwalika mpaka waziri nani nani nani, wakati tuko na Cosmas Cheka, unakuta mpaka baada ya kupigwa bondia wao wakazimia kabisa pale ulingoni, wakajikuta kwamba wao sasa walienda kwa escort gari ya polisi, nadhani unafahamu kule gari zote zinasimamishwa kama vile mnapelekwa kwenye pambano, bodyguard, kila kitu. Lakini baada ya kumpiga yule bondia wa pale wakapagawa, umeona, wakajikuta sasa maka alikuwa ameambatana na Emmanuel Mlundwa, huyu sikuambatana naye mimi, kwa mimi niliambatana na Said Mundi ambaye alipoteza pambano lake, lakini niliporudi mimi tu yeye Mlundwa tena akaenda na bondia Said Mundi, akaenda na Cosmas Cheka. Sasa alipoenda kule, kiasi kwamba wao waliwapeleka kwa escort kali namna gani vipi, washaandaa sherehe, lakini wakakuta bondia wao anapigwa anazimia, kiasi kwamba hata mkanda walikuwa wakuwa, ina maana walikuwa wana uhakika kwamba mkanda inarudi kwao siku zote, hata mkanda hawakuandaa, hakuvikwa mkanda, kavishwa mkanda kuonyeshwa tu kwamba bwana huyu ndio bingwa na dunia nzima inamtambua.
Kwa hata mkanda hakuandaa. Kwa hiyo Cosmas hakuvikwa mkanda.
Unajua kwenye ngumi sana sana sisi tunasema shirikisho lile likikutambua kwamba bwana huyu ndio bingwa wetu, hiyo ndio inakuwa ndio kinachotakiwa. Na ndio maana hata Mayweather waliposema tunakunyang'anya mkanda, si kwamba ule mkanda wameuchukua ule mkanda amebaki nao. Na hata ukienda kwa mabondia wa zamani, hata mimi mwenyewe nyumbani ukija Na mikanda mingi tangu napigana tangu ya miaka ya 80 imekaa tu, ehe, imekaa tu
Mkanda unayo. Kwa hiyo wanachokunyang'anya ni ile, wanasema wanakunyang'anya tunakunyang'anya tu hadhi kwamba wewe ndio bingwa wetu.
ile hadhi kwamba bana, wewe sio hatukutambui.